Tutaenda kuzungumza nao kipi walikiona na kipi wanatamani kifanyike na watajitambulisha. Mmoja kati ya shabiki mmoja ambaye tunaye hapa anajitambulisha ni nani na anashabikia timu gani? Karibu tafadhali.
Kwa majina naitwa Boaz Mwinami, natokea Nzutwa.
Boaz Mwinami tokea Ihanzutwa.
Ndio.
Okay. Unazungumziaje mchezo wa jana wa Simba na Yanga na Al Ahly kwa ujumla?
Kiukweli bwana, mchezo wa jana wote ulikuwa mgumu, ila kwenye upande wangu mi kama shabiki wa Yanga tulionewa kwenye goli.
Mlionewa.
Ndio.
Unafikiri kipi kingefanyika pengine ukapata haki zako za kama shabiki?
Hapo ilikuwa ni kukata rufaa.
Yaani unatamani kwamba viongozi wangekata rufaa kwa maana ya kucheki kipi na namna ya kupata haki, si ndio bwana?
Ndio.
Okay. Yanga walistahili kile walichokipata dhidi ya Mamelodi au
Ndio.
walistahili kupata?
Ndio.
Lakini mwanzo umesema kwamba walionewa na bado unasema walistahili nini? Kipi sasa?
Yaani kwa upande wa goli, goli lilikuwa ni sahihi, ila tumeonewa kwenye upande wa VAR.
Shabiki analalamika kwamba VAR haikutenda haki kwenye kile ambacho kilisha kwenda kutokea kati ya Yanga na Mamelodi, kwamba goli la Yanga lilikuwa haki kabisa, na anatamani pengine viongozi waweze kukata rufaa ili waweze kupata kile ambacho wanastahili, na anasema walistahili kupata lile goli. Mwinami,
Ndio.
ni una kipi cha kuambia viongozi wa Yanga?
Mimi bwana, viongozi wa Yanga kama nilivyosema, inabidi wakate rufaa ili tupate haki zetu za msingi.
Neno kubwa ni viongozi wakate rufaa kupata haki za msingi.
Ndio.
Labda kama shabiki ungetamani usajili gani ufanyike kwenye timu yako kwa sasa?
Mimi bwana, usajili ningetamani tusajili striker pale mbele,
Striker asajiliwe mwingine. Gede hakutoshi
yule bado sana.
bado sana.
Ndio.
Viongozi wa Yanga mnaambiwa na shabiki mmoja toka Njombe, kijiji kimoja kinaitwa Ihanzutwa, anasema striker bado hajamridhisha, hajamtosha kabisa. Anatamani viongozi muweze kusajili striker mwingine ambaye ni mashine zaidi ya Gede. Okay, bwana Mwinami, tuzungumzie serikali kwa ufupi.
Ndio.
Serikali unaishauri nini kutokana na vilabu vyetu vya Simba na Yanga?
Serikali naomba tu tupate mchango kwao.
Serikali itoe mchango ambao unanufaisha nini sasa kwako au kwa vilabu?
Ndio. Kwa vilabu ambao unanufaisha tuweze kupata wachezaji bora pale mbele, kwa sababu safu za huku nyuma zipo safi.
Kwa maana mkipata nguvu na serikali, kwa maana mtaboresha pale mbele kule nyuma kupo safi kabisa.
Ndio.
Okay, unafikiri tukizungumzia Simba kwa ufupi kwa mchezo wa jana, unafikiri Simba walikwama wapi mpaka kupelekea kupigwa nje ndani?
Tuseme kwa Simba kwanza tuseme walijitahidi. Sio kwamba kujitahidi, kwa sababu kwenye kupambana wamepambana, kwa hiyo walipofikia ni hapo hapo.
Okay. Kwa ufupi bwana Mwinami, unaweza ukazungumziaje goli la Aziz Ki? Yaani ukalielezeaje ile goli la Aziz Ki?
Lile goli la Aziz Ki lilikuwa ni goli sahihi, ila kwa VAR inavyoonyesha ilionyesha kusema kwamba ameiba.
Kumbe VAR ilionyesha kwamba ni offside.
Ndio.
Okay.
Ila goli lilikuwa ni sahihi.
Goli lilikuwa sahihi kabisa.
Sahihi kabisa.
Okay. Kwa maamuzi ya VAR ya jana, unatamani labda VAR ingeendelea kuwepo kwenye michezo yetu?
Kwa maamuzi ya jana VAR haipaswi kuwepo kabisa, maana haitendewi haki.
Yeah.
Ndio.
Kulingana na majeruhi ya Yanga, Pacome kutokuwepo, Yao Kouassi kutokuwepo, pia Aucho Haldi kutokuwepo pale. Je, wewe ulifikiri kwamba angeweza kufikia pale Yanga alipofika?
Hapana, mimi niseme tu nawapongeza Yanga pale walipofika. Tulipambana katika kupambana. Namshukuru Mungu pale tulipofika tumefika salama, kwa sababu baadhi ya wachezaji wazuri wote walikuwa nje.
Okay, baadhi ya wachezaji wazuri walikuwa nje na lakini hukuamini kama Yanga ingeweza kufikia pale ambapo iliweza Fika.
Ndio. Ndio.
Sasa Bwana Mwinami, tuzungumze kitu kimoja. Ni yapi mafanikio ya timu zote mbili, Simba na Yanga, baada ya kufika robo fainali na kutolewa? Ni yapi mafanikio yake?
Mafanikio niseme hivi kwa pande zote mbili, sisi wote pale inabidi tusajili striker, wote hatuna striker, ndio tutapata mafanikio zaidi.
Kwa maana hiyo swali langu ni hivi, ni yapi mafanikio ya timu zote mbili za Simba na Yanga baada ya kufika robo fainali na kutolewa? Yapi mafanikio licha ya kutokusajili, yapi mafanikio ambayo wewe unayaona mpaka sasa?
Mafanikio niseme kwa hapo kote tulikotoka tumejitahidi sana, licha ya kuzungumzia usajili, kwa hapo tulipofika tunasema, niseme hivi tumejitahidi sana.
Kwa maana mafanikio kwa hapa tulipofika ni mafanikio makubwa, unaamini kwamba umefanikiwa kwa asilimia nyingi. Okay, unaweza ukazungumza kitu gani kwa maana ya michezo inayofuata, kwa maana ya msimu unaofuata, kama Yanga Simba akiingia tena kwenye klabu bingwa
Hapo niseme tu kwenye upande wa ushabiki kwa pande zote mbili tuongeze tu usajili.
usajili?
Ndio.
Okay, basi Mwinami, tunashukuru kwa muda wako, na mara baada tu tukipita tutakuwa pamoja na wewe pia.
Nashukuru.
Asante sana.